Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika siku yetu leo ya pili, siku ya hamasa. Lakini tukija kwenye swali lako moja kwa moja, niseme tu kwamba sisi kama Simba mpaka kufika hii leo tumefanikiwa pakubwa. Namna kila sehemu ambayo tunapita tunapata mwitikio mkubwa wa watu, tunapata mwitikio mkubwa wa mashabiki wa Simba, wanavutiwa na kile kitu ambacho tunakifanya, ni kitu kipya kwao. Hawajawahi kuiona Simba ikipita mtaa kwa mtaa, lakini safari hii wanaiona Simba inafika kwenye maeneo yao, inafika kwenye masoko yao, inafika kwenye vituo vyao vya daladala, vituo vyao vya bajaji na bodaboda, inafika kwenye matawi yao, inafika kwenye vyombo vyao vya usafiri. Wanafurahi, wanaitikia kile ambacho tunawaambia. Kwa hiyo wenyewe ni washahidi kwenye pantoni namna ambavyo watu wote walikuwa wakifurahia kile ambacho kinaendelea ndani ya pantoni. Lakini baada ya kufika Kigamboni mlishuhudia tulitoka hapa na watu wachache, lakini kadri ambavyo tunapiga hatua watu wanaongezeka, wanaongezeka kwa sababu wanavutiwa na kile ambacho tunawafanyia. Tumeingia katika soko la Feri, wenyewe mmeshuhudia shughuli zote za kupara samaki zimesimama, watu wanaishangilia Simba, watu wanaiangalia Simba. Na mimi niseme tu kwamba hadi kufikia hapa tumefanikiwa pakubwa kutengeneza hamasa kubwa, na lakini hamasa hii majibu yake yanapatikana tarehe 17 mwezi wa 4 saa 1 kamili usiku tutakapoingia uwanjani, tukiona uwanja uko full capacity, maana hapo tutasema ambacho tumekifanya wiki nzima kimejipa na kimezaa matunda. Kwa mimi niwaambie tu wana Simba kwamba tunafanya haya yote kwa ajili yao. Kwanza tunawaletea timu yao katika maeneo yao, lakini kubwa kabisa tunawahimiza, tunawasisitiza na kuwaomba kwamba tukutane Benjamin Mkapa.
Sawa, ukizungumza na mashabiki wengi ama hata wale ambao mnakuwa mnakutana nao moja kwa moja, kwa mfano kama leo kwenye pantoni, mtu anatoka zake nyumbani anaenda zake kazini, wengi wao wanauliza kwamba ndio tunafanya hamasa, lakini tiketi ziko wapi mimi ninunue, kwa sababu pia sina muda wa kufanya hivyo. Pengine mmeliangalia hilo kwenye activities zenu ambazo mnazifanya ili kuhakikisha na zoezi la ukataji wa tiketi pia linakuwa ni miongoni mwa activity ambazo mnazunguka nao.
Yeah, tunafahamu fika kwamba kuna mtu anatamani sana kwenda kununua tiketi na kuja uwanjani, lakini muda umembana kwa sababu Watanzania tunatafuta pato la siku. Kwa kufahamu hivyo tunatembea na mtu wa N-card ama wakala wa N-card ambaye ana kadi na tiketi. Kwa hiyo kwa yule ambaye anahitaji kununua tiketi na muda umembana, basi wakala wa N-card tuko naye. Sio leo tu, tuko naye tangu jana. Pale Chang'ombe tulikuwa naye tukauza tiketi, na hii leo tumeanza naye safari hapa, tumeenda naye mpaka Kigamboni, tunarudi naye, na hapa kwenye soko la Feri tunawaambia watu kwamba tunafahamu wana shughuli nyingi za kuhangaika na samaki, tumewaletea mtu anauza tiketi hapa hapa. Kwa hiyo popote ambapo tunaenda, tunaenda na mtu wa N-card ili kuwarahisishia mashabiki wetu ununuzi wa tiketi.
Ratiba ya kesho iko vipi kwa mtu ambaye yuko nyumbani hivi sasa anasikiza redio, anatazama TV, anaangalia kwenye blog mbalimbali? Ratiba ya kesho kama anataka kuwa ni miongoni mwa wale ambao wanataka kujumuika kwenye zoezi hili.
Ratiba ya kesho ilikuwa ni kwenda Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwenda kuwatembelea wasomi, na wenyewe vile wako busy busy hivyo hivyo na mavitabu na nini, wanasoma kila siku, tunawapelekea Simba katika maeneo yao, lakini bado wahusika wanahangaika na kutafuta vibali ili tuweze kuingia ndani, kwa sababu ni taasisi kubwa, lazima upate vibali halali. Kwa hiyo sofa ratiba ni hiyo kwamba kesho ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini tutawaarifu zaidi jioni wana Simba wote kama imefanikiwa ama la, na kama ikishindikana basi tuta updates kuambia tunakwenda wapi kwa ajili ya kutengeneza hamasa.
Asante sana.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.